Rais, awali ya yote naomba nikushukuru kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nzega mjini kwa dhati kabisa. Nataka nikufikishie salamu za wananchi wa jimbo la Nzega mjini. Umetuondolea kero ya maji ambayo ilikuwa ni kero ya miaka mingi sana katika jimbo letu. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nzega mjini na mkoa wa Tabora tunakushukuru sana kwa mradi wa maji ya Ziwa Victoria na historia itaendelea kukukumbuka. Mheshimiwa Rais, ilani ya uchaguzi imetupa malengo sisi Wizara ya Kilimo na mkoa wa Tabora, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa mkoa, ni mkoa wa kilimo. Moja ya zao la kibiashara katika mkoa huu ni zao la tumbaku. Kwa kipindi cha miaka mitatu zao hili lilipitia mihangaiko mingi na uzalishaji uliendelea kuporomoka. Napenda kutumia nafasi hii kuwapa taarifa njema wananchi wa mkoa wa Tabora na wakulima wa tumbaku katika mikoa yote Tanzania kwamba mwaka huu uzalishaji wa tumbaku utaongezeka mikataba kutoka tani 47,000 ambayo makampuni matatu yalikuwa yanatoa kwa kipindi cha miaka minne iliyopita mpaka kufika tani 67,000. Lakini vile vile bei ya tumbaku itaongezeka kutoka dola 1.4 kwa wastani mpaka dola 1.6. Lakini Mheshimiwa Rais, tumechukua hatua ya pili. Sekta hii kwa muda mrefu ilikuwa imeshikiliwa na makampuni ya nje na sisi kama Watanzania tulikuwa hatuna uwezo wa kuingia katika sekta hii. Kwa mara ya kwanza tumeyapa leseni makampuni ya wazawa wa Kitanzania, makampuni 7, na mwaka huu yamenunua tumbaku yenye thamani ya shilingi bilioni 12 ambayo makampuni makubwa yalikuwa yameiacha yakisema kwamba haina soko na haina ubora, na sasa imewalazimu makampuni makubwa yote kuingia mikataba na vyama vya msingi vyote ambavyo walikuwa wameacha. Mfano, wilaya ya Sikonge peke yake wameongezewa jumla ya kilo milioni 16 kutoka kilo milioni 14 waliokuwa wamepewa hapo awali. Mheshimiwa Rais, lakini hatua ya pili ambayo tumechukua, ilani ya uchaguzi imesema kwamba tunatakiwa kukua uchumi kwa 8%. Wizara ya Kilimo tumejiwekea lengo la ukuaji wa 10% kwa mwaka katika sekta ya kilimo, lakini vile vile kupunguza gharama za fedha katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, wakulima wa sekta ya tumbaku na mazao yote walikuwa wanapata mikopo kwa wastani wa riba ya 16% mpaka 20%. Kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeanza kupata mikopo kutoka katika taasisi za fedha kwa riba ya 2% na tumevizuia vyama vya ushirika kuchukua mikopo ya hard cash. Kama mkopo ni mbolea watapewa kwa mfumo wa LC, kama mkopo ni mbegu watapewa kwa mfumo wa LC, kama mkopo ni vifungashio watapewa kwa mfumo wa LC. Na kwa mara ya kwanza tumegawa mbegu bure kwa wakulima za pamba, tumegawa dawa bure kwa wakulima za pamba, na tutarudisha gharama katika mjengeko wa bei, na mkopo huu ni wa 2%. Tumeamua kuanzisha mfumo wa namna hii kupunguza gharama za uzalishaji. Sekta ya tumbaku, mfumo wake wa ununuzi ni wa mikataba. Tunapoelekea kuanzia mwaka kesho, tutabadili mfumo wa uuzaji wa tumbaku kwenda kwenye floor market na makampuni yashindane kwa bei kwa uwazi, ili mkulima aweze kupata jasho lake la kazi yake. Mheshimiwa Rais, hatua ya tatu, mkuu wa mkoa ameongelea kiwanda cha Tabotex. Nataka tunikupe taarifa, na Wizara ya Kilimo tulimfuata mwekezaji. Ni aibu, tunazalisha pamba ndani ya nchi yetu, nyuzi ya cotton twine ya kufungia tumbaku tunaagiza kutoka nje kwa thamani ya dola milioni 3.2 kwa mwaka. Mwaka jana nimefika mwenyewe kiwandani, tukampa mkataba, tukamwambia vyama havitoagiza nyuzi za kufungia tumbaku, tuhudumie, tunakulipa dola milioni 3.2. Kashindwa. Tumeshawaandikia watu wa hazina, tunataka kiwanda kile kirudishwe, wakabidhiwe vyama vya ushirika, tupige marufuku uagizaji wa nyuzi za kufungia tumbaku katika nchi hii. Na tumetoa miezi 6, mazao yote ya kilimo katika nchi yetu Hayatofungashiwa vifungashio vya plastiki. Tumeshaanza kuongea na viwanda, mkonge upo, soko la ndani lipo. Tumeamua kuanza kuhudumiana wenyewe kwa wenyewe, kwa maana ya zao kwa zao katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nataka tunikupe ahadi yetu sisi kama Wizara ya Kilimo. Kipaumbele chetu ni kulinda mbegu za Watanzania. Hatutaruhusu mbegu ya GMO, na tumeweka mpango wa bilioni 175 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Tutazalisha mbegu wenyewe, tutauza kwa bei nafuu, na mwaka huu tumefanya majaribio katika baadhi ya mikoa. Mbegu za mahindi tumeuza kwa shilingi 5,500 kutoka 12,000 ambayo haya makampuni yalikuwa yanaagiza kutoka nje. Tumeamua kuwekeza umwagiliaji katika mbegu na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kufikia lengo tulilojiwekea. Nataka niwahakikishie wakulima, nendeni shambani, sisi tumepewa jukumu la kutafuta masoko, tutauza tumbaku. Sheria inasema haturuhusu kusambaza kuuza tumbaku ghafi nje, lakini wanaposema hawainunui tutaiuza kwa sababu tumbaku haiwezi kugeuka chapati.